Daktari aliyechukiwa zaidi duniani na makampuni ya dawa, chakula na baadhi ya wamiliki wa hospitali. Daktari huyu alikuwa mtaalamu wa lishe wa Kiafrika aliyetibu magonjwa mengi kwa kutumia mimea na chakula. Je, ni nani huyu? Ili kumfahamu na kufahamu aliyoyafanya, usiache kutazama video hii. Ungana nami mwanzo hadi mwisho wa video hii. Dr. Sebi ni bingwa wa tiba asilia mwenye asili ya Kiafrika aliyeamini sana katika mimea na chakula kama tiba halisi ya magonjwa. Dr. Sebi jina lake halisi ni Alfredo Dorrington Bowman. Alizaliwa tarehe 26 Novemba mwaka 1933 katika kijiji cha Ilanga huko Honduras. Alikulia katika mazingira ya vijijini na alikuwa na uhusiano wa karibu na mimea tangu utotoni. Akiwa mdogo alijifunza kutoka kwa bibi yake kuhusu matumizi ya mimea kwa madhumuni ya tiba na lishe. Baada ya kuhamia Marekani, Dr. Sebi aliendelea kujifunza kuhusu mimea na lishe. Alikuwa na kipaji cha asili katika kuelewa faida za mimea kwa afya na tiba. Mnamo miaka ya 1980 alianza kutoa ushauri wa kiafya kwa watu kutoka jamii mbalimbali na baadaye akafungua maduka ya lishe huko New York na Los Angeles. Dr. Sebi alikuwa maarufu sana kwa kusifia lishe yenye msingi wa mimea na matumizi ya vyakula vya asili kama njia ya kuboresha afya. Dr. Sebi aliamini kwamba magonjwa mengi yanasababishwa na kuongezwa kwa kemikali kwenye vyakula. Na moja kati ya siri kubwa aliyotuachia Dr. Sebi ni uponyaji unaopatikana kwenye vyakula vya asili aina ya alkaline. Dr. Sebi alijulikana kwa kutoa orodha ya vyakula ambavyo watu wanapaswa kuepuka kula. Vyakula hivyo ni mayai, maziwa, nyama za kusindika, ngano, sukari, mchele, soya, kahawa, chai, pombe na chipsi. Dr. Sebi hakwenda shule, lakini anaujua mwili wa binadamu nje ndani. Anajua vyakula vingi sana ambavyo vinaaminika kuwa ni msingi wa uponyaji wa magonjwa yanayotusumbua. Vifuatavyo ni vyakula ambavyo Dr. Sebi alishauri watu kula. Vyakula hivyo ni kama vile mchele wa mwituni, tikiti maji, tufaa, parachichi, mbaazi, tango, cabbage, uyoga, ndizi, mchicha, karanga, ufuta, bizali, karafuu, mboga za bahari kama vile mwani. Ingawa Dr. Sebi alikuwa na wafuasi wengi na watu walioripoti matokeo mazuri kutokana na lishe aliyoipendekeza, mawazo yake yalipingwa na wataalamu wengine wa afya. Baadhi waliona kwamba madai yake hayakuwa na msingi wa kisayansi. Walidai alitoa matibabu ya uongo kwa magonjwa mbalimbali. Hali hii ilipelekea idara ya chakula na dawa kumfungulia kesi Dr. Sebi. Hata hivyo, Dr. Sebi alishinda kesi kwa sababu alipata mashahidi 70 waliotoa ushahidi mahakamani kutibiwa kila ugonjwa alioutaja Dr. Sebi. Dr. Sebi alifariki tarehe 6 Agosti mwaka 2016 huko Honduras. Ingawa amefariki, lakini ameacha athari kubwa kuhusu umuhimu wa lishe na matumizi ya mimea kwa afya. Ni muhimu sana kuzingatia ulaji sahihi wa vyakula ili kuepukana na magonjwa mbalimbali. Mpaka hapa tumefikia mwisho wa darasa letu.